Karibu sana muungwana, karibu sana wewe kijana, sababu wewe ndio taifa la leo, lakini pia taifa la kesho. Kwa nini kusini? Kwa nini tupo na uchumi wa bluu? Kwa sababu ndio dhana ya taifa. Tupo kwa ajili ya kuimarisha na kuunga mkono juhudi za Rais wa Zanzibar katika kufanikisha dhana nzima ya uchumi wa bluu. Zanzibar Cable Media ipo kwa ajili yako, ipo kwa ajili ya kukusaidia wewe kijana kuelewa fursa ambazo zinapatikana katika uchumi wa bluu. Tupo kusini, tumekuja Makunduchi, lakini pia wewe kijana wa kaskazini, wewe kijana wa mjini, unayo fursa ya kutumia dhana ama kupata elimu kupitia dhana ya uchumi wa bluu kwa kongamano maalum ambalo limeandaliwa na Zanzibar Cable Media, lakini pia kwa kushirikiana na mkoa wa Kusini na washirika wake wote ambao tumefanikisha zoezi hili. Twenzetu kusini, twenzetu Makunduchi. Karibu kijana, tukujuvye fursa za uchumi wa bluu. Kongamano hili lipo kwa ajili yako. Zanzibar Cable Media tumekujia wewe ili kuweza kufanikisha dhana nzima ya uchumi wa bluu.
Kusini kuchele kumekucha, kijana sanukia uchumi wa bluu. Mshikaji wangu kanikabidhi maiki sasa, mimi nalivurumisha mpaka kusini kuelekea Makunduchi. Hapa kunaitwa Kitogani. Fatana na mimi katika kusanukia uchumi wa bluu. Tumefika Makunduchi na hii ndo Makunduchi ambayo tunakwenda kusanukia uchumi wa bluu. Kama mnavyoona, nimekaribishwa na mshikaji wangu hapa kuambiwa karibu Makunduchi. Huku nikajengwa na huku ni mzuri. Nipo na mshikaji wangu, tunaenda kwa mkuu wa wilaya kuzungumza naye ambaye yeye ndo mwenyeji wetu wa wilaya hii ya Kusini Unguja. Tumefika katika sehemu ambayo tutafanya kongamano ambalo tumekusudia kusanuka na vijana katika eneo hili. Nipo na mshikaji wangu, lakini tumemkuta huyu ni katibu wa kamati hii ya Sanuka na Uchumi wa Bluu. Yeye kakita kambi hapa kuanzia leo hadi siku ya kongamano ya Jumamosi, na mkabidhi kipaza hichi akatuonesha yaliyomo ndani.
Hapa ni katika skuli ya sekondari ya Makunduchi, mahali ambapo shughuli yetu, kongamano letu la siku ya Jumamosi ndipo ambapo litakapofanyikia. Nimekita kambi hapa hadi mwishoni mwa shughuli, nipo kinaga ubaga, sako kwa bako, kuona jinsi gani ambavyo mambo yote yapo sawa. Twende nikakuoneshe eneo na ukumbi ambao utaweza kutumia katika siku hiyo ya Jumamosi.